Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeingia mikataba miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 43.3 na kikundi kazi cha mapinduzi ya kidigitali cha Baraza la Taifa la Biashara kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kimtandao kwenye taasisi 661 za serikali ili kurahisisha huduma kwa wananchi ambao walikuwa wanakutana na changamoto kubwa wanapohitaji huduma kwenye ofisi za serikali mijini na vijijini.
Kikundi kazi hicho, na leo utakuwa ni mkutano wetu wa mwanzo kujadiliana. Na uzuri kikundi kazi hicho kimehusisha sekta zote mbili, sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo tunaiangalia mapinduzi haya kama nchi kwa umoja wake, kama nchi kwa umoja wake. Sasa baada ya kazi hizi, of course sisi tunategemea, kwa sababu teknolojia huwa inabadilika. Huwa inabadilika. Sasa lengo kuu ni kusukuma mapinduzi ya TEHAMA, wananchi waweze kutumia mifumo ya TEHAMA, wananchi waweze kufanya malipo kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, wananchi waweze kutumia identity ya kadi zao kufanya malipo mbalimbali na kufanya transaction mbalimbali. Kwa tuna changamoto na tatizo kubwa sana. Na ndo maana leo wakati nahutubia pale nimesema kwamba pia tutatengeneza mwongozo wa uunganishaji wa mifumo, kwa sababu hivi sasa hatuna mwongozo huo. Maanake tukisema uunganishaji wa mifumo, maanake tunategemea mifumo ya sekta binafsi na mifumo ya sekta ya umma hii iongee. Maanake tunategemea mtu anapokwenda benki mfano kufungua akaunti, hatutegemei pale mtu akaulizwa lete kitambulisho chako, au ukaulizwa lete cheti chako cha kuzaliwa, au ukaulizwa na maswali yale mengine. Sasa tukisema mifumo kuongea, maana kwamba wewe ukienda pale ukijitambulisha, kama nakumbuka tulisema kwamba tutatumia jamii namba. Jamii namba ni ile namba NIDA. Maana wewe ukisema mimi namba yangu ya NIDA ni 1234, maana mifumo ile itajua ninapotaka kufungua account itahitajika cheti cha kuzaliwa. Maana mfumo wenyewe utaenda kwenye mfumo wa RITA, utasema namba hii ya NIDA, huyu cheti chake cha kuzaliwa ni hichi. Mfumo ni kuongea. Maybe na namba hii ya NIDA huyu, kuna pia mfumo wa physical address, maana kutambua unapoishi. Utajua kwamba huyu namba hii ya NIDA anaishi nyumba namba fulani, mtaa fulani na mwenyekiti wake fulani. Kwa hiyo ile mifumo ikishaongea hivyo, sasa tunatarajia kwamba huduma zitaboreka. Na tunategemea kwamba kwa kikosi kazi hichi sisi hiyo azma na maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutaweza kuyatekeleza. Watanzania wapo tayari na zaidi ya tayari. Na nahisi sisi kama serikali ndio tumechelewa. Nahisi kama serikali ndio tumechelewa. Labda niseme hali ilivyo sasa hivi Tanzania sio mbaya. Ili sisi tumejaribisha kuunda kikosi kazi hichi ili tuweze kuwa na ushirikiano ule wa pamoja. Tumeona kuna gap baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo tukaona tutengeneze kikundi cha taifa ambacho tutakaa pamoja baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, haya mambo tukayafanya kwa pamoja. Hatuna sheria inayohusu masuala ya TEHAMA nchini. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeona tuanze na policy. Tuanze na sera ambayo sera tunao ya mwaka 2006. Kwa hiyo tutauhuisha, alafu tutakuja na sera mpya ambayo tutakuwa ya mwaka 2023. Alafu tukimaliza hiyo sera hapo tutakuja tutatengeneza sheria ya TEHAMA ambayo haipo. Hivi sasa hivi tuna sheria ambayo tunaitumia ni sheria ya e-government. E-government ile inahusu ni mambo ya serikali tu. Kwa hiyo sisi sasa hivi kuna haja na kuwa na sheria ambayo itakata cross kwenye sekta zote, sekta binafsi na sekta ya umma.
Hiyo ndio dhima yetu na hayo ndio makusudi yetu. Kwa hiyo namna ya kuhakikisha ni kuhakikisha kwamba tunakuja na maboresho ambayo ni ya tija zaidi kiuchumi. Kwa hiyo tunategemea kwamba wajumbe wetu ambao ni wa sekta ya umma na wa sekta binafsi wana ujuzi, wamesomea hivyo vitu na wamekuwa wana practice kila siku. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba maboresho yale yatakuwa ni maboresho ambayo yanatokana na utendaji wa kila siku, lakini pia wanajua kwa tunajua nchi ambazo zimefanya vizuri katika mapinduzi ya kidigiti. Kwa hiyo na nchi humo humo ndani ya wataalamu hawa ambao wameteuliwa na katibu mkuu kiongozi wamehusika pia hata huko nje kwenda kusoma na kuelewa na kuangalia wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watakuwa na mchango mzuri ambao utakuwa utaleta maboresho ambayo ni himilivu, endelevu pamoja na jumuishi.